Ya TBC.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hivi sasa serikali inaangalia upya matumizi ya mifumo ya kilimo cha mkataba ambacho kinatajwa kuwasababishia hasara wakulima wa pamba kutokana na kulazimika kuuza bei isiyo na ushindani.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo mkoani Morogoro wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya 24 ya wakulima kanda ya Mashariki maarufu kama Nane Nane yanayofanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere vilivyopo nje kidogo ya mji wa Morogoro. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Kassim Majaliwa amesema wakati serikali ikitafuta njia za kuwanasua wakulima kutokana na mfumo kandamizi wa kilimo cha mkataba, serikali pia imeanza kushughulikia migogoro ya wakulima na wafugaji, ambapo imeamua kuzigawanya ranchi zote nchini katika vitalu vidogo vitakavyogawiwa kwa wafugaji wakubwa ili kupunguza tatizo la uhaba wa maeneo ya kufugia.
Na Morogoro inaongoza kwa migogoro ya wafugaji na wakulima inayopelekea pia hata mauaji ya mtu mmoja mmoja. Serikali tumelichukulia nafasi jambo hili kwa hatua za haraka kuona namna ambavyo tunaweza tukakomesha zile hifadhi za mifugo ranchi zote. Tumeamua tuzikate kwenye bloko vitalu mbalimbali, ranchi zote tutambue tuna bloko ngapi, tuna vitalu vingapi. Kila kitalu tutajiridhisha kina uwezo wa kuhifadhi ng'ombe wangapi, ili tuwape sasa wafugaji wakae kwenye kitalu hicho. Kama kitalu ni cha ng'ombe 5,000, tutawapata wafugaji wenye ng'ombe 5,000 wakae kwenye kitalu hicho, tutawapa wakae hapo. Serikali sasa itakuja pamoja na wao, tushirikiane katika kujenga malambo ya kunyweshea ng'ombe, majosho, na madaktari wetu wa mifugo wataenda hapo kwenye kitalu kwa ajili ya kutibu ng'ombe.
Aidha, waziri mkuu ameiagiza wizara husika, wakuu wa mikoa na wa wilaya kutoa elimu ya ufugaji wa kisasa. Kabla ya ufunguzi wa maonyesho hayo, waziri mkuu alitembelea mabanda mbalimbali ambapo kwa mara ya kwanza Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeshirika maonyesho hayo, na huyu ni mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji mstaafu Damian Lubuva.
Kwa hivi lengo letu kuona kwamba ushiriki wetu katika tukio kama hili inawawezesha wananchi kujifunza mengi zaidi juu ya tume ya uchaguzi. Kwa mfano, tunaongelea juu ya fomu namba 24 ambayo ndio ile iliyoonyesha matokeo sehemu mbalimbali, mawakala wanatia saini na kadhalika.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe kuiomba serikali kuelekeza maonyesho ya kitaifa ili yafanyike Morogoro mwaka ujao.
Wenyewe umejionea eneo ni kubwa, linatosha na bado tuna akiba, na kwa maelekezo yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ulivyosema, tutapangana vizuri katika kikao cha tathmini ya maonyesho haya ambayo yanaendelea.
Ni taarifa ya Praxeda Mtani kutoka mkoani